Unatufuatilia live kupitia channel ya Pastor Daniel Mgogo katika Facebook, Instagram pamoja na YouTube. Unaweza ukatufuatilia huko mafundisho mbalimbali ya familia. Leo tunaendeleza pia pale ambapo tumeishia, kwa sababu huwa tunakuwa na mada, mwisho wa siku mchungaji anaitolea somo na mafundisho, halafu watu wanaelewa kile ambacho anakisema, watu wanaendelea kujifunza zaidi. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Uko vizuri?
Niko salama kabisa.
Leo mchungaji, kuna jambo moja natamani zaidi tulizungumze.
Mm.
Siku hizi baadhi ya watu wengi wanapenda kusifiwa zaidi kuliko kuambiwa ukweli.
Mm. Eh.
Iwe kiongozi, iwe ni baba labda mwenye nyumba au mama au mtu yoyote, wengi hawapendi kuambiwa ukweli.
Mm. Eh. Mm. Eh.
Hili limekuwa ni tatizo kubwa sana.
Ndio.
Unasikia bwana, Mgogo umepoa sana, yani wewe tajiri bwana.
Mm.
Na sisi tunaona kama Mgogo, mbona Mgogo anakosea, ila hatumwambii ukweli.
Mm. Mm. Mm.
Hili limekaje?
Unajua kwa hapo kuna mambo mawili. Labda nianze na napenda sana kuzungumza uhalisia. Kwa nature ya binadamu, binadamu ndani yake ana chumba kikubwa cha kupokea sifa, lakini ana chumba kidogo cha kupokea kukosolewa.
Sawa.
Nature mwanadamu anapenda kusifiwa, ndivyo tulivyoumbwa.
Hata kama akiwa amekosea.
Yani ndio maana unaona tunasema hata sisi tuliumbwa kwa mfano wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Na Mungu ni Mungu anayependa sifa. Ndio maana anasema naketi katika sifa.
Si
Kwa hiyo ndani yetu kuna chumba kikubwa ambacho kinapenda sifa, sifa zaidi. Na kwa tatizo hilo, kwa sababu tuko na chumba kidogo cha kupokea kukosolewa, ndio maana unaona hata ile iliyoandikwa katika Biblia habari za Adamu na Eva na nini, walipokula tunda, Mungu wakati anakuja, yani ni kama anamkosoa Adamu kwamba Adamu, umekula wewe yale matunda. Swali lilikuwa limeenda direct kwa Adamu, lakini kwa sababu linahusu kukosolewa kwamba amefanya makosa, na nature yetu sisi tunapenda kusifiwa, unaona Adamu alivyoshtuka. Sasa mimi hapana, yule uliyeniletea ndiye kwa maana ya kwamba kama kumkosoa akosolewe Eva, sio yeye.
Eva
Kwa hiyo mwanadamu huwa hapendi sana kukosolewa, anapenda sana kusifiwa. Ndio maana hata mkosoaji mwenyewe na yeye hapendi kukosolewa, na yeye anapenda kusifiwa kwamba unajua kukosoa, lakini sio yeye kumkosoa. Ndio maana kuna watu wengi hata humo mitandaoni unakuta mtu ameweka posti ya kumkosoa mtu. Ukimkosoa yeye anavyolipuka, anaruka kama vile umemchoma kisu. Kwa hiyo kwa nature ya binadamu tunapenda kusifiwa, sio kukosolewa. Lakini tunasahau jambo moja, kwamba kama unapenda sifa, usifiwe kwamba umefanya vizuri. Huwezi kufanya vizuri bila watu kukurekebisha ili uwe vizuri. Tunapaswa kusema hata kama tuna chumba kikubwa kwenye moyo kinachopenda kusifiwa, turuhusu kawepo na kachumba kengine. Ndio maana unaona majengo yote haya magorofa unayoyaona mjini, pamoja na magorofa marefu, bado kuna kajumba kadogo ka mlinzi. Yaani kadogo tu, lakini hako ndo kanaweka usalama wa jengo kubwa.
wa jengo kubwa.
Kwa hiyo unakuta hatukienda kijijini, mtu anajenga nyumba kubwa, lakini kuna kajengo pembeni kadogo kajiko, ndo kanafanya ile nyumba kubwa iwe na heshima. Unaona? Kwa hiyo hata kwenye maisha yetu tunapaswa kule ndani uweke kachumba kaulinzi, kajiko kakuweka usalama wa hicho chumba chako kikubwa kinachotaka sifa. Kwa maana kwamba ili sifa zako zile zikae sawa, Wanapaswa wawepo watu wa kukurekebisha kwamba umekosea 1 2 3. Alafu tuna mtazamo wakati wote mtu anayekurekebisha tunahisi kama hakupendi, tunahisi kama anapambana na wewe, tunahisi kama anakulet down. Lakini tunasahau kwamba siku zote anayekukosoa kwa nia njema anataka kufanya vizuri zaidi. Kwa mfano sisi tumefika hapa ni kwa sababu kuna watu wanaturekebisha, wanatukosoa. Ndio maana wahubiri wengi ambao wanafanya vitu vyao vizuri na kwa busara wana wazee nyuma yao ambao wanamwambia hapo umekosea, hapo umekosea. Kwa mfano mimi niko na maaskofu ambao ni mababa zangu wa kiroho ambao hawaniogopi. Siku nikikosea huwa wananiambia kwamba katika mahubiri yako kuna sentensi 1 2 3 usirudie. Kuna maneno moja. Unajua kuna wakati mwingine unakuwa kwenye emotion. Mbali na kwamba tunatumaini Roho Mtakatifu anatupa vya kusema, lakini pia kuna emotion zetu sisi wanadamu. Unaweza ukawa kwenye emotion ukatamka kitu ambacho hakipo sawa.
Hakipo.
Lakini kama kuna watu ambao walikusikiliza bila emotion wakakwambia umezungumza 1 2 3 haiko sawa kwa sababu 1 2 3. Ukikubali kurekebisha na ukafanya vizuri, maana yake unakuwa mhubiri mzuri zaidi kuliko unasema mimi sioni mtu yote wa kunishauri, sioni mtu yote wa kunikosoa. Yaani mimi sasa unajifanya wewe sasa ni zaidi ya Mungu sasa. Yaani unajifanya wewe ndio unajua kila kitu. Na ndio maana tunawaambiaga watu wanapaswa kujua Mungu alivyotuumba ili tukae kwa unyenyekevu na kwa uzuri. Kila mwanadamu amemwachia mapungufu fulani. Yaani yako ndani ya kila mtu. Nilikuwa naongea na watu huko Kongo. Nawaambia msifikiri Mgogo anapo alikwa hana mapungufu. Lakini wale wanaomwalika wanaangalia faida na mapungufu. Wanaona faida ni kubwa kuliko mapungufu. Lakini yapo. Sasa haya mapungufu watu wakijaribu kukuonyesha kwamba pastor unafanya vizuri kasoro 1 2 3. Sasa watu huwa wana panic, na akipaniki wengine ndio wanaenda kuandaa clip ya kujidefend. Huko no piga vita. Yaani mtu amekufuata inbox, amekurekebisha mahali unapokosea. Sasa kwa sababu unapenda upokee tu sifa. Watu tu waseme Mgogo unafanya vizuri, Mgogo si na nini Mgogo. No, kuna wakati unakosea. Na kuna wakati Mungu tena Mungu ajabu sana, anaweza kukutumia mtu dhaifu kuja kukurekebisha. Kwa sababu wale wenye nguvu wanaogopa kupoteza mahusiano na wewe. Wanakulealea hata wakati wanakupamba pamba wakati unafanya na hilo ni la kwanza, kwamba lazima turuhusu chumba kidogo cha kupokea nani.
Wanakupamba pamba hivi
La pili, nikijibu swali lako, kwa nini watu wengi hawapendi kuambia watu ukweli au kuambiwa ukweli? Unajua siku hizi watu wameshagundua riziki ipo kwenye sifa. Ndio watu wamegundua kwamba ukitaka kula uwe na kifurushi kikubwa cha kusifu. Yaani ujiunge kwenye praise ya kusifu watu. Ndio limezaliwa ile neno chawa. Yaani hao wote unaosikia wanasema chawa, wameelewa ndani ya uchawa kuna kula, ndani ya uchawa kuna hiki. Na wanajua ukiamua kumwambia mtu ukweli riziki hamna. Yaani kutoka kwa yule uliyemwambia ukweli huwezi kupata kitu. Lakini kwa yule uliyemsifia hata kwenye madhaifu yake una mkate.
unapata chochote.
Kwa ndio maana watu sasa wakachagua mkate bila kuambia ukweli. Lakini mimi nasema ukiona watu wanakutapatapa, wanakusifia sifia, huenda kuna kitu wanachokitaka. Lakini mwisho wa siku huku kuna mengine wanayokusema ambao hawawezi kukuambia kwa sababu wanajua wakikwambia watakosa mkate. Na ndio kitu ambacho kimefanya watu wengine wameharibika zaidi, kwa sababu hawampati mtu wa kwenda kumface na kumwambia. Na ndio maana hata unapomkosoa mtu mueleze makosa yake, na umueleze na anatokaje, na umueleze kwamba akifanya 1 2 3 atakuwa vizuri. Umwambie, kwa sababu sasa hivi pia kuna ukosoaji ambao hauna afya. Yaani mtu unamkosoa halafu umwambie makosa wala umwambie njia ya kutoka. Kwa sababu mkosoaji unapaswa uione barabara.
Kwamba hii ina makorogation ni mbaya, haifai. Pita hii iko vizuri na vizuri. Hasa wengi wanaishia kukosoa halafu hawatoi suluhisho la mimi nimekosea kweli, nifanyeje?
Suluhisho.
Kwa hiyo na kwa kuwa watu wanajua watu hawapendi kukosolewa, ndio maana watu hawataki kuambia ukweli. Kwa mfano, tuna viongozi wa kitaifa, maraisi, mawaziri, sijui wabunge, sijui watu gani. Ukienda direct kumwambia rais unakosea 1 2 3, usalama wako ni mdogo. Ukienda ukimwambia mbunge hivi na hivi, anasema natafuta cheo changu. Ukimwambia mkurugenzi unakosea hapa, anasema wewe hukunileta, kuna mtu nini, na wala atatuma watu wapambane na wewe. Ukisema polisi unakosa mimi, wewe unatafutiwa kesi zingine uwekwe ndani. Ukifanya hasa watu wakaona hii ni hatari. Kwa hiyo unakuta wengi wamejikuta kwenye uchawa ambako hakuna hatari yoyote. Lakini kukosoa kuna riski, kwa sababu huyu naye mkosoa hujui atarespondi vipi, kwa sababu kuna watu ambao wanaenda direct kwamba ukimkosoa unashughulika na ugali wake, ukimkosoa unashughulika na ulaji wake. Sasa hakuna kitu watu wanachokitetea zaidi ya sahani. Kwa hiyo ndio maana unakuta watu wengi wanawasifusifu watu hata mahali ambapo wamekosea. Unaona? Ndio maana kuna sehemu nyingi wanasema sijui ya maoni, weka sijui nini ya maoni, sijui nini ya maoni. Lakini wengi wao hata yale maoni hawayasomi kwa sababu hawataki kuumiza mioyo yao. Unaona shida iliyopo. Kwa hiyo ndio maana dunia inapaswa ikubali kwamba kama huwezi kuwa perfect, maana yake kuna vitu na unakosea. Ndio maana nagusiaga mara nyingi tukiwa barabarani, traffic wapo kutafuta makosa. Tena kwa mfano sasa hivi traffic wakikaa barabarani, asilimia kubwa wanadili na makosa kabisa. Zamani walikuwa wanaonea, lakini siku hizi traffic wako vizuri sana. Yaani ukiona amekupiga mkono kuna kosa. Na wanasimama sehemu za makosa. Wanasimama kwenye sehemu za zebra, mistari, vibao vya 50. Unaona? Wanajua tu kabisa kwamba kuna madereva ambao wanajua lakini hawataki kufanya wanavyojua. Nenda mahali popote utakapomkuta traffic anasubiri makosa. Unakuta amesimama mahali pana mistari, amesimama mahali zebra, amesimama mahali kuna kibao cha 50. Unaona? Kwa hiyo anapokuambia umekwenda zaidi ya 50, unapaswa ukubali yale makosa kwa sababu dashboard ya inasoma. Kiukweli wakati mwingine madereva tunabisha tu. Lakini pale unajua kabisa hapo niko 120. Unapigwa mkono alafu mtu anafoka. Hao unanionea wakati dashboard yako ilikuwa inaongea. Kwa hiyo tukubali kwamba mahali ukikosea kubali.
Kubali.
Kubali makosa. Ukikosolewa kubali kukosolewa. Ingawa najua kwa nature ya binadamu kukosolewa kunauma. Ndio maana watu wanasema ukweli unauma. Kwa sababu wakati wote hata aliyekosea anataka aonywe kistaarabu. Unaona?
Kwa mfano wewe najua sio mwanasiasa, lakini huwa unakuaga unapita pita huko kwenye mitandao. Juzi umeona kwenye ziara ya Paul Makonda, wananchi walikuwa ni wengi sana, lakini namna ambavyo alikuwa na solve yale mambo, inaonekana kama kuna baadhi ya watu hawapendi hivi, mpaka kuna siku akasema kuna watu nahisi wanafanyia hivi.
Ndio. Wanataka kunifanyia nani? Unajua kile kitu anachokifanya Makonda lazima kitamtengenezea maadui. Kwa sababu ni kama serikali ya Rwanda. Rwanda wamekazia usafi, mbali na mambo mengine, usafi. Sasa nyumbani kwako pakiwa pachafu, wanakutumia kikosi cha serikali kinachofanya usafi, waje wakufanyia usafi. Wakikufanyia usafi wanakuandikia invoice kwamba wewe si ulikosa muda, sisi tumekusaidia, tumefanya usafi. Sasa hivi wale majirani wanapoona kile kikosi kinakusafishia nyumbani kwako, ana aibu ni ya nani?
Aibu ni ya kwako.
Si ni ya kwako mwenye nyumba. Sasa wewe imagine Makonda anatoka huko anakuja kutatua matatizo ya watu walioonewa, alafu kiongozi huko hapo. Maana yake anayepata aibu ni huyo, kwa sababu kama hawa watu wote wanalia. Kuna mtu mmoja alisema watu wanapeleka mahitaji yao mahali kusiko sahihi, kwamba makosa sio mtu sahihi. No. Wanasema walipaswa kwenda mahakamani, walipaswa kwenda wapi? Huko kote watu wameenda hawajasaidiwa.
Na watu wako na madokumenti ambayo yanaonyesha alifika mahakamani, alifika wapi, mengine kesi alishinda, lakini hapewi haki zake. Sasa hivi sasa ni kama ni dawa iliyopo sasa ni kuanikana. Wanayemwanika ni nani? Ni huyu kiongozi ambaye hakutimiza wajibu wake.
Wajibu wake. Yeah.
Kwa vyovyote vile hawa ambao viongozi wanaumbuliwa, maeneo yao yamekutwa yana takataka, Makonda ndo anakuja kufagia, lazima hawezi kumpenda Makonda. Na ndio maana tunamuomba Makonda, Mungu amuinulie kina Makonda wengi, ili hiyo ishu zote hizo asipambane nazo peke yake. Yaani ainuke wengine huku, ainuke wengine huku, wengine wa kutetea raia. Akiwa peke yake itakuwa ngumu. Huwezi kuweka kipande kimoja cha nyama kwenye sufuria kubwa la ndizi ukategemea ndizi zote zitakuwa na hiyo kipande kimoja.
Nakuwa na nyama.
Ndio iliyopo sasa. Sasa hivi ni kama waziri mkuu amepata mtetezi. Maana zamani hivyo vitu anavyoviibua Makonda ndo alikuwa anashughulika navyo waziri mkuu peke yake.
Waziri mkuu.
Sasa Makonda amekuja ni kama na support ile kitu ambacho waziri mkuu alikuwa, kwa sababu yeye ndio mkuu anashughulikia mambo yote ya serikali. Mawaziri wote wako chini yake. Ndio alikuwa anafuatilia hivyo nini. Lakini unakuta huko kote huko wako mawaziri ambao walipaswa washughulikie hayo. Na waziri mwenyewe hafanyi kazi peke yake, yuko na makatibu au makatibu wanafanya kazi na watu wa maidara wa section mbalimbali, lakini watu wamezembea. Yaani unajua mimi kuna wakati nikisikiliza ziara za Makonda, yani sijawahi kusikiliza ziara ngapi hivi hujalia machozi.
Yeah.
Yani ya watu wanavyoteseka, wanavyojieleza, mpaka unalia machozi. Unaona Tanzania tunatesana kiasi hiki. Angalia miradi mingi ambayo serikali imewapa watu binafsi. Wamejenga mahospitali, wamejenga mashule, kwenda kulipwa hela zao, wapitie peponi, wamuombe Yesu ashuke mara ya pili aende msalabani ndio wapate hela zao. Wakati mtu amejenga nyumba, jengo liko pale, amejenga kila kitu na engineer amekagua, lakini hawalipi na zile pesa walizokuwa wanajenga. Maana siku hizi serikali inasema hata wewe tukikupa tenda uwe na mtaji. Sasa kwa kuwa huyu ana mtaji, anaenda kukopa benki. Benki wanasema utalipaje? Anasema na mradi nimepewa na serikali na hizi hapa. Benki wanamwamini, kajenge, anajenga inaisha. Haya, kulipa sasa anachelewa, alafu wakati huo huo kule nani ile si mkopo wa benki, riba inaendelea kuzaa huku, nazungushwa kushoto kulia kunini, mtu amefanya na kitu ni cha serikali, unaona.
Unaendelea
Lakini unafanyaje? Unaishtaki serikali kuipeleka wapi?
Sasa tufanyeje ili mfano kama viongozi ambao wakati mwingine wauone kwamba ukweli, yani kukosolewa katika jambo fulani ndio tiba katika mambo ya maisha.
Unajua kinachofanya mpaka wale watu ambao walikuwa nakosoa warudi nyuma ni pale unapomrekebisha kiongozi fulani, alafu jamii inakuachia huo mzigo. Sasa inaonekana kama ni vita binafsi. Lakini wananchi tungekuwa tunaungana. Ni kwa mfano mtu amesema 1 2 3, kwa mfano kuna vitu Makonda alikuwa anashughulikia pale. Sasa ikiwa wananchi wote tutakuwa nyuma ya Makonda, akina Makonda wengi watainuka. Lakini kama kuna wananchi wote tutamwachia, watu wengi watarudisha majeshi nyuma. Kwa mfano kuna watu ambao serikalini walikuwa na wanakosoa serikali 1 2 3. Walipoanza kushughulikiwa, raia wote wakarudi nyuma.
Akarudi nyuma.
Kwa hiyo hata huyu ambaye alikuwa anajaribu kuonyesha na yeye ana mwisho anasema niliokuwa niwapambania hata hakuna naye anayeshughulika na mimi, anayenitia moyo, ni kama wananiachia hii vita iwe ya kwangu peke yangu. Kwa basi tuache mambo yaende kama yalivyo. Kwa hiyo tunapaswa sisi raia, kama kuna jambo mwenzetu mmoja ameliona haliko sawa, raia tusimame naye, tuungane naye, na yule anayekosolewa ajue anakosolewa ili afanye vizuri. Kama cheo chake kinahusu kula, ndio tuje tumchague vizuri. Kwa mfano mtu anasimama anasema barabara hii mbovu, vidaraja vimefanya nini? Hasa mbunge badala ya kutafuta namna ya kusolve, anamwendea mtu personal.
Kwa nini?
Kwa nini unaripoti hivi? Kwa nini unatangazaje? Wewe nani kwanza? Kwa hiyo unataka mimi wananchi wanichukie? Wewe si tulikuchagua uwe mdomo, kwa sababu mbunge si unaijenga.
Yeah.
Mbunge si unaitoa hela, wewe ni mdomo. Wewe ungana na huyo mwananchi kusemea kwamba kweli serikali hapa. Hasa mtu anasema kwa hiyo inaonekana mimi sifanyi kazi.
No, bunge wetu hata kabla hawajaenda bungeni wapite huku, waende na ajenda zetu. Hasa mbunge anatokea Dar, anaenda moja kwa moja bungeni. Kwao ni Mbeya, kwao ni Musoma, si kwao ni wapi? Muda wote alikuwa amekaa Dar anaogelea hapo. Sasa hebu niambie, huyu mtu akienda bungeni ana ajenda gani za wananchi?
Hakuna.
Anajua barabara na nani vipo nani.
Hapana.
Sasa kuna rafiki yangu nani Gwajima alienda kwa sababu matatizo yalipotokea ya madaraja kubomoka na nini, akatembelea akaona shida. Alipoenda bungeni akaenda kuomba maombi kwamba tunaomba mtupe pesa za dharura, watu wangu kule wana madaraja, watu wangu kule barabara zimeharibika. Hebu niambie, kama singetembelea angepeleka hoja gani?
Hakuna.
Ndio maana unakuta wakati mwingine tuko na wabunge, badala ya kueleza shida za wananchi wake, anaeleza vitu vya ajabu mpaka watu mnashangaa kwamba hivi kweli tulimchagulia akatetea vitu vya sisi huko hatuna barabara, hatuna.
Yeah.
Kwa mfano sasa hivi nchi haina umeme. Mimi nitegemea wabunge wote mle ndani wawake moto kwa ajili ya umeme, lakini unakuta watu wanawaka moto kwenye vitu vya kawaida sana.
Yeah.
Kwa sababu gani? Wao majumba yao yana majenereta, yana manini, kwa hawaoni shida. Lakini huku samaki za watu zinaoza, huku wale watu ambao wanafuga vifaranga vinatumia nani, vinakufa, huku watu miradi yao ina uchumi unaendaje? Kwa sababu nchi bila umeme uchumi una paralyze. Ndio maana Ulaya na fujo zao zote, budget kubwa wanayoiweka chakula, wanajua hicho mtu lazima ale, awe na nyumba siwe na nyumba. Cha pili, wanajua kabisa huyu mtu atatumia maji, umeme. Hivi vitu vitatu ndio vinakula bajeti kubwa. Ndio vinafuata sasa, watu wanasomesha, wanafanya hiki, wanafanya hiki. Lakini hayo mambo matatu ni ya msingi, kwa sababu hayo yanamhusu kila mtu. Wewe umesoma, hukusoma, una elimu, una elimu, una nini, lakini haya mambo ni hayo matatu. Hata kama hujaweka umeme nyumbani kwako, utataka ukasage, utataka ukachomeree, utataka ukatoe printer, vitu gani, yani umeme. Kwa hiyo umeme ni kitu ambacho kinafanya uchumi wa taifa umove. Unaona? Lakini ukikosekana wakuchomerea wamekuja nani? Wale ambao wanaitisha masamaki manini yameoza yote. Haya, kwenye mahoteli humo vitu vinaharibika. Ndio maana unakuta sasa hivi hoteli nyingi zinatumia gharama kubwa kuwasha majenereta. Kwa sababu kuna mahoteli mengi ni ya lift.
Yeah.
Na wazee wanapenda kuchukua vyumba kwenye hizo kwa sababu hawezi kupanda ngazi.
Yeah.
Hasa leo unamwambia umeme umekatika, panda ngazi. Si anarudisha chumba.
Yeah.
Inabidi akalala kwenye tuloji tudogo na ambapo anatembea. Kwa hiyo uchumi una paralyze. Lakini sasa nani aseme? Kwa sababu mtu akiinuka kusema anaonekana mpinzani, anaonekana hafai, anaonekana anapinga, anaonekana ana vita binafsi na watu. Lakini sio kweli. Tunaposhauriana, tunapopeana ushauri, lengo letu ni kwamba tufanye vizuri. Kwa hata kwenye mambo yetu ya kiroho, watu wanapokuona mchungaji wanakuonya fanya 1 2 3, sikiliza ushauri wao. Usione kama wanapinga huduma, usione kama watu wana nani, sikiliza ushauri wao. Kama uko sawa utendee kazi. Kama ni ule ushauri wa vita tu ambao mtu anaamua kupinga tu huduma ya mtu, au wapuuze tu, songa mbele, kwa sababu hawa hawakosekani. Na watu wa namna hiyo akiamua kukuchallenge na kukutukana, hatoi sababu, anabaki tu mko hafai, mko. Watu wanauliza hafai kwa nini? Ah, mwenyewe unajua tu kabisa huyu wivu na vitu binafsi.
Ana vitu binafsi.
Lakini yule ambaye anatoa nani mapendekezo, unamjibu vizuri, unasonga mbele, unarekebisha, unaenda.
Labda kwa kumalizia malizia hivi sasa, tunajenga mifumo ya ubinadamu ya namna gani tusipokuwa tunaukubali, yani tusipokuwa tunakubali kukosolewa, tuwe tunakubali tu kusifiwa hata katika vitu ambavyo havipo
Ndio maana dunia itabaki kuwa wiki. Yaani tutabaki kuwa watu dhaifu. Tutabaki bila kuwa machua, tutaendelea kuwa watu dhaifu. Kwa sababu kukosolewa kuna kukomaza ufanye vizuri zaidi.
zaidi.
Ndio maana wanasema hata wanaovumbua hivi vitu tunavyoviona, wa hapa anavumbua hapa, wengine wanasema umekosea kidogo, wanarekebisha na wanarekebisha na ndio maana tuko na teknolojia nzuri inayotusaidia. Kwa sababu aliyebuni mara ya kwanza akakubali kurekebishwa, aliyebuni mara ya pili akakubali kurekebishwa. Kwa unakuta kitu kimefika mahali kiko safi kwa sababu kuna watu ambao wanakosoa. Kwa hiyo ili dunia ikae sawa na tufike mbali, turuhusu kawepo kachumba kadogo kakupokea Kukosolewa, ingawa kuna uma.
Okay. Mtazamaji, hapa tulikuwa tunazungumza namna ambavyo kwa nini watu wengi siku hizi wao wanapenda zaidi kusifiwa kuliko kuambiwa ukweli pindi wanapofanya jambo.
Ukweli ndio.
Sasa kwa sababu tukizungumza haya mchungaji, tunagusa maisha ya mtu moja kwa moja, na wewe mara nyingi unahubiri masuala ya maisha na masuala ya familia. Watu wanasema kwamba mtu unaweza ukakuta mtumishi ukizungumza hivi kidogo unasema huyu naye ameshakuwa mwanasiasa huyu. Hivi wanasiasa unapimwa kwa nini? Kwa kuzungumza kile ambacho umekisema hiki ni kweli ama ni
Hicho sometime kinakuwa kichaka. Kinakuwa kichaka kwa sababu siasa ni maisha. Na mimi narudia tena sentensi yangu ambayo watu wengi mtandaoni wameshindwa kuielewa. Unatofautishaje siasa na maisha? Ni ngumu kwa sababu niliwaambia kipindi kile, hata Bible yenyewe, unaiona Bible ni kubwa, ukubwa ule asilimia kubwa ni siasa iliyoko mle.
yeah.
Kwa sababu unaposoma wafalume wakaunda jeshi, wakapigana, wakafanya nini, usifikiri ni vitu vya kiroho. Walipigana kimwili kabisa, jeshi la kweli.
Ni jeshi kweli.
Si mfalme akanyang'anya ufalme wa fulani, si mfalme nani, si akafanya hivi. Ni nani ya kweli kabisa. Unaona? Kwa hiyo maneno ya Mungu mule ni machache sana ambayo Mungu anaagiza direct kusema na watu wake. Maneno ya watumishi wa Mungu na hekima yao ni machache, lakini asilimia kubwa ni siasa tu zinazungumzwa humo, kwamba fulani kafanya hiki, fulani kafanya kile, fulani, mpaka Yesu mwenyewe kwenda msalabani, siasa. Nataka kuchukua ufalme. Sio ya kufanya nini? Maswali mengi utasikia. Hey, sasa je, tutoe kodi kwa nani? Masiasa. Akasema ya Kaisari mpe Kaisari, ya Mungu mpe Mungu.
Kaisari, ya Mungu mpe Mungu.
Lakini haimaanishi kwamba Yesu hakujihusisha na mambo ya siasa. Ndio maana alilipa kodi kwa sababu alijua bila kodi nchi haiwezi kwenda.
Sasa okay. Sasa ujasiri wa kumsema mtu kwa, yani mfano hivi mtu amekufa, huwa tunatumia fursa sana kusifu.
Ndio.
Yani huwa tunasema yale nani, lakini wakati akiwa hai hivi tunaweza tukasema bwana huyu jamani nani, yani tunaweza tukamkosea akiwa hai, lakini akiwa amekufa huwa nani. Hii nayo inaingia hapa.
Kwa nature ya ubinadamu wanasema marehemu hawezi kujitetea.
Sawa.
Kwa hiyo kumsema unajua unapomkosoa mtu maana yake unampa muda wa kujitetea, kwa sababu inawezekana wewe hukuelewa, ukaelewa tofauti.
Yeah.
Lakini kama amekufa yeye hawezi kujitetea. Ndio maana wanasema kumkosoa marehemu ni kupoteza muda. Ni kwa sababu yeye hayupo, hawezi kujitetea kile unachokisema.
Yeah.
Ndio maana moja wanasema usimseme mtu vibaya aliyefariki kwa sababu hawezi kujitetea.
Kujitetea.
Lakini kwa nature pia ya Kiafrika, kwenye imani zetu za Kiafrika wanaamini ukimsema vibaya marehemu roho yake inakuwa bado ina hang, iko hapo, inaweza kurudi kuja kukuataki. Kwa hiyo ndio maana hata wakiwa makaburini wanasema watu wanasema mazuri tu, kwa sababu wanaamini roho yake inazunguka hapo.
Ina
Hizo ni imani tu, lakini kikubwa ni kwamba marehemu hawezi kujitetea. Kwa ndio maana kama kuna vitu alifanya vibaya vimeshapita. Huwezi kwanza fulani alifanya fulani. Ndio tunataka tuseme sasa wakiwa hai ili ajitetee na ajirekebishe. Unaona?
Sawa.
Lakini hiyo imekuwa sasa imebaki ya watu wachache. Wengi wamejiunga kwenye uchawa kwa sababu uchawa una mkate. Mtu kisifia unakula.
Lakini kwa nini sasa huu uchawi tusiuseme tu pale ambapo anastahili uchawa, pale ambapo huyu mtu amefanya kitu sicho tuseme hapa umefanya sicho?
Ndio shida hapo, ndio shida hapo, kwa sababu unajua ukimwambia ukweli hutakula, ukimsifia unakula. Sasa unachagua kimoja. Umwambie ukweli ukatafute kwingine chakula, umsifie ule.
Ule kusikia wale watu wanaitwa chawa wa mama. Ulisikia kitu ile neno chawa wa mama?
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna kipindi fulani wakana hivyo wakajiunda na kikundi chao, baada ya pale nadhani nilitoka mtoto wangu akasema hivi vitu jamani hivi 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 sasa tuachane navyo.
Ndio. Hivi tuachane navyo. Ndio. Lakini waliviondoa kwa maana ya nani, lakini wale bado wapo hai. Bado wapo tu, wataendelea. Lakini niseme ili pia tuweke clear. Kila mtu ana chawa wake. Yaani tumefika hapa tulipo kwa sababu pia tunatiwa moyo na hawa machawa. Machawa wakikosekana, mwanadamu pia utavunjika moyo. Lazima kuwe na kakikundi kachawa kako. Yaani wewe kuwa mwandishi wa habari, kuna watu Support sana. Yaani wanakusaga, umefanya vizuri, kusaga. Mwandishi wa Wananchi unaturepotia baba. Ile inakutia nguvu wewe kwenda kutafuta habari. Kwa sababu kuna chawa wako. Wanaweza wasitamke kwamba sisi ni chawa wako, lakini kwa maana ya jinsi wanavyokutia moyo, soma hata hizo nani comment, ambazo watu wananitia moyo.
Comment, yeah. Yeah.
Na mimi na chawa wangu ambao yani wananitia moyo, wananitia nguvu na
Lakini wanakutia moyo kwenye mambo ya ukweli.
ndio ni ya ukweli kwa mtu wa ukweli. Lakini kuna wale watu wengine. Juzi hapo tulifundisha watu wapunguze kunywa pombe. Kwamba wakilewa wanatoa harufu sio mbaya kwa ndugu zao. Yani nani. Si uliona watu walivyoshambulia?
Hivi mchungaji, uliwaza nini ukaongea vile? Uliwaza nini ukaongea vile?
Unajua kusema ukweli ni vile watu hawajawahi kuishi na walevi. Ni vile watu hawajawahi kukaa nao. Ndio maana hata wao wenyewe walipaniki kwa sababu ni ukweli, wake zao wanateseka mno. Au mume ambaye hanywi pombe, mke anakunywa, wao wanateseka sana. Sana, hawana kwa kwenda. Lakini kwa kweli mimi nilikuwa natetea. Yani watu kama huwezi kuacha kabisa basi punguza. Angalau basi angalau, yani umpe nafuu ya mwenzako. Unaona?
Apumue.
Apumue kidogo. Kwa hiyo ile watu walipaniki, walitukana, walifanya nini?
Mchungaji, hii nani ilikuwa na hii hapa.
Hapana, wananuka. Ndio.
Sasa hii ina watu ambao wameangalia katika video zetu zote ambazo zimeangaliwa ni hii ya watu ambao nina.
Ndio. Ndio ujue kwamba message ilikuwa imefika.
Lakini wengi wote walio kunani, hakuna wengi waliokupongeza ni wale watu ambao wanalala hao walevi. Kuna mtu ameoa, ana mume wake na nini hao. Lakini wengine, mwingine anakuambia hivi, mchungaji, mbona sisi hatujai kukusema hata tukiwa huko baa?
Tukiwa basi sisi hatuwasemi vibaya, nyie mnatusema vibaya. Walikuwa wanajitetea, ni haki yao.
Yeah.
Lakini message ilikuwa imefika. Na kuna mwingine aliniambia, mchungaji, ila ukweli kwa niaba ya walevi wenzangu, ulichosema ni kweli.
Umesema ni ukweli.
Kwa niaba ya walevi wenzangu. Kwa hiyo unapo kwa mfano sasa ndio hii tunazungumza, ukimkosoa mtu kwamba ukilewa unanuka, si umeona reaction? Unaona? Na kiasi kwamba mpaka wachungaji wengine lakini kweli mwenzetu hapo hawa wanatumia hekima, hawataki kushambuliwa. Lakini siku zote unapomrekebisha mtu, usiangalie reaction yake ya mdomo na nini. Angalia baada ya hapo, je, atajirekebisha?
Yeah.
Kuna watu wamerekebika kupitia hapo. Kuna mama moja aliniandikia message akasema, Pastor, yani umemsaidia sana mume wangu. Aliniuliza swali akasema, hivi kumbe mke wangu mimi niko nanuka hivi nanukaka nikilewa? Akasema sana, katika vitu ambavyo navivumilia humu ndani ni wewe ukilewa. Mambo mengine yote tunafanya vizuri, lakini ukisema naenda kunywa, najihurumia. Natamani. Akamwambia kuna wakati naendaga misiba na kaa muda mrefu, sio kwa sababu ya maumivu ya yule aliyekufa, nipumzika harufu yako. Sasa hey, kwani hujawahi kuniambia? Anasema naanzia wapi? Mtu mwenye mkali na nini. Tunamshukuru mchungaji Mgogo ametusemea. Kwa hiyo amenishukuru kwamba mume wake ameamua kuacha pombe.
Okay. Kikubwa zaidi tunazungumza kuhusiana na kwamba ni kwa nini watu wengi hawapendi kuambiwa, kukosolewa.
Kukosolewa.
Anapenda tu kusifiwa na kuambiwa kwamba wanafanya vizuri. Kwa hiyo mchungaji, kwa kumalizia, ushauri wako ni nini ili yale ya kutukosoa tuyapokee, yale ambayo ya kusifiwa pia ya tuyapokee, lakini pale ambapo tunapokea sifa ambazo hazistahili, anapaswa kukosolewa, tuwe tuna
Na kwanza kwa mtu mwenye akili, ukimsifia mahali ambapo anajua sio, anajua ni kama unamdhihaki. Kwa watu wenye akili, ukiona mtu unamsifia mahali alipokosea anapokea sifa, kichwani hakuko sawa. Watu smart, ukianza kusifia wakati anajua haiko sawa, anasema hey, hapana, hapa haiko hivyo, 1 2 3, kuna mapungufu. Unaona? Kwa hiyo mimi nafikiri sisi ambao tunapokea sifa sana, ambao tunahudumia jamii, iwe kwenye mitandao, iwe kanisani, iwe kwenye serikali, mambo ya kisiasa, wewe mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, rais, waziri, wanapokusifia chunguza hizo sifa ziko sawa au kuna kitu wanakitafuta. Kwa sababu kuna watu wanakusifia ili wapate kula, lakini wanakuwa hawakusaidii. Ndio hao hao ukianguka kwenye ubunge au Ukaferi kwenye kula, hao hao tena wanageuka. Wanasema ulikuwa usomi alama za nyakati. Wakati wao ndio walipaswa kusaidia kusoma kwamba bwana hii kitu haiko sawa. Kwa hiyo mtu anapokusifia wakati unajua kwamba unakosea, no, ushituka. Mwambie hapana, niambie ni ukweli. Niambie ni ukweli. Ndio maana juzi kuna mtu mmoja alikuwa ameuliza maswali kuhusu maisha yake. Nikasema vitu vingine na nyie mnajua kwamba hiki kitu ni kibaya. Lakini unasema ngoja nitafute justification kutoka kwa mchungaji. Labda naweza akaniruhusu niendeleze ili haya mambo ambayo hayafai. Mambo yasiyofaa mtu anajua, mioyo yetu huwa inasoma. Inasema hiki kitu sifanyi sawa. Lakini ukiona kitu hufanyi sawa na watu wanakusifia, shtuka. Kwa nini watu wakusifia wakati unakosea? Na hawa watu wanaokukosoa, sema tu wakati mwingine lugha tunayotumia kukosoa mtu inakufanya asielewe kosa lake. Na sisi wakosoaji tutumie lugha nzuri. Unajua ukianza kwa kumtukana mtu hata kusikiliza unachofuata, unakuwa umefunga masikio yake tayari. Kwa mfano umefika kwenye kikao, watu wamekosea, unasema nyie wajinga, sikiliza. Hapo hawatakusikiliza. Tayari ile neno wajinga limefunga. Kwa hiyo ukitaka kumwelekeza mtu, mweleze mtu kwa star. Mwambie mtu mapungufu yake kwa star. Kuna klipu moja niliwahi kuongea mbele ya Magufuli wakati ule. Ile klipu ilinifanya watu wengi wamfahamu Mgogo. Lakini moja ya vitu ambavyo watu wanasifia, wanasema uliongea na mheshimiwa kwa adabu. Vitu ulivyoviongea vilikuwa vya ukweli, lakini ulitumia lugha nzuri.
Hivi kwanza mchungaji, ngoja nikuulize. Hivi kipindi kile ulikuwepo kwenye ratiba ya kuzungumza kwenye mkutano wa Magufuli?
Hapana. Mimi sisi pale tulipelekwa tufanye maombi. Lakini marehemu alikuwa amemwambia waziri na katibu wa wizara kwamba kama mnaita viongozi wa dini na Mgogo awepo, mumtafute naye awepo.
Ambapo sio kawaida mara nyingi kuitwa.
Sio mara nyingi, kwa sababu kwanza mimi wakati mwingine nikienda Ikulu watu wanajiuliza amekuja kwa nafasi ipi, kwa sababu wengi kule wanakuwa ni maaskofu ndio, lakini sijafikia hiyo level ya kuwa askofu si wa nini, kwa sababu kule Ikulu wanakutanika maaskofu, watu wazito.
Okay. Kwani wewe si ni mchungaji? Sawa.
Sasa na mimi wanakuta niko hapo na mimi nimeitwa kuwa hapo. Kwa hiyo niliitwa pale ili tufanye maombi alafu tumalize. Lakini mimi niliona tu kwa busara, ameomba kiongozi mkuu mufti, akaomba sijui nani askofu, kaomba sijui padri, wote watu wakubwa.
Askofu. Wote wakubwa hao.
Alafu mimi naomba kitu gani? Mungu ni huyo huyo tuliyempelekea mahitaji. Mimi nikasema maombi waliomba wenzangu yanatosha. Mimi niseme kidogo kero ambayo wananchi wanakereka nayo. Lakini lugha niliyotumia ilikuwa ya star. Mpaka rais akaisikiliza, na baada ya siku chache makatibu wakakaa kupitia yale maoni niliyozungumza, kwa sababu nilisema wizara zifanye kazi kwa ushirikiano. Sio huyo anakuruhusu, huyo anakataa, huyo anakuruhusu, huyo nikatoa mfano. Kwa mfano, mtu amenunua kiwanja kiko kwenye hifadhi ya barabara, na neno hifadhi manake kinatunzwa, si ndio? Na yule mhifadhi analipa kwa kuhifadhi. Sasa mpaka mimi huyu mtu anakuangua barabara, mhifadhi yuko wapi? Anaweka mawe mchanga, mhifadhi yuko wapi? Anajenga nyumba mpaka inaisha, mhifadhi yuko wapi? Mtu anahamia. Haya, kosa la kwanza. Kosa la pili, huyu mtu anaenda kuchukua umeme. Hakuna umeme wa private, umeme ni wa serikali.
Yeah.
Sasa no, serikali hiyo serikali inamletea na umeme kwenye hiyo nyumba ambayo mnasema imejenga sehemu sio sahihi.
Mnamvutia. Hakuna maji binafsi pengine.
Hakuna maji ya nani, serikali ndio inaleta DAWASA sijui nini, DAWUSA sijui nani, wote wanaleta hapo maji ni ya serikali.
Ya Rausa.
Na wanapoleta wanachora michoro. Sasa hiyo michoro wanaichoraje kwenye hifadhi?
Hifadhi ya barabara.
Unaona? Alafu wale wanaokusanya kodi ya majengo wanakuja kuchukua kodi kwenye hayo majengo.
Hapo.
Sasa wewe unachukuaje kodi kwenye bangi? Alafu nasema bangi hazifai. Kwa hiyo ndio point yangu ikawa hapo kwamba mheshimiwa naomba kuwe na cooperation, yani kuwe na ufanyaji kazi wa pamoja. Ili kwanza tu mtu anapotaka kujengewa nyumba, kwa sababu ilikuwa siku ya wakandarasi na mainjinia, wale watu wa jiji wajiridhishe nyumba inajengwa sehemu gani.
Hawa kama imeanza kujenga, si watu hao wa TANROADS wanapita humo kila siku.
Yeah.
Wa TARURA si wa nani? Hivi hawamuoni huyu mtu kweli anamweka nani hapo? Hawamuoni huyo mtu anachimba msingi kweli? Mpaka nyumba inaisha ndio mnakuja kujenga X. Ndio nikasema mheshimiwa, watu ambao walipaswa kuwekewa X sio nyumba, ni hawa waliotoa hivyo vibali, walioleta umeme, walioleta, ndio wangekamatwa kwanza. Nani aliyekuruhusu uweke umeme kwenye nyumba iko kwenye nani? Awekwe ndani kwanza kabla ya raia. Hasa raia anabomolewa majengo wakati nyumba hazikujengwa usiku. Nyumba sio uchawi kwamba inajengwa watu hawaioni. Iko hapo na mtu analipwa mshahara kwa kulinda hifadhi. Kwa hiyo tukaongea hapo, kwa sababu ya lugha niliyotumia na ukosoaji ambao una staha, wakaelewa. Lakini ningefika pale na kusema hey, rais, hey, una nini? Hey. Kuna watu wanatoa maoni hayasikilizwi, wanakosoa wasikilizwi, kwa sababu baada ya kukosoa wanashambulia. Ukishambulia, yule anayeshambulia atarespond, ni binadamu. Lakini ukimkosoa kwa staha, ukimwelekeza makosa, hata sipoelewa jamii itasema ujumbe ulifika.
Yes.
Yep.
Mchungaji, kwa kumalizia, kwa mfano leo ukapata fursa ya kuzungumza na rais, kumshauri kuhusiana na yanayoendelea kwenye nchi hii kwa ukweli kabisa, bila ile unafiki ndani, utamwambiaje?
Ndio. Cha kwanza kama kawaida huwezi kuangalia makosa bila mazuri. Ningepongeza moyo wake wa uvumilivu ambao ameuonyesha kwa kiasi fulani, tunamsifu. Hata wana siasa za upinzani sasa angalau wamepumua, japo sio kile wanachokitaka, huwezi kupata chote, lakini angalau wana uwezo wa kuexpress, kutoa kilichoko. Kwa hiyo hilo tu ningemsifu. Lakini la pili, kuna miradi ambayo ningemsifu kwamba ameendeleza ile ambayo Magufuli aliiacha, ina yeye akiwemo, kwa sababu ilikuwa ni miradi yao. Walianza wote pamoja, yeye akiwa makamu, mwenzake alikuwa rais, hakuna aliyofuta, kuonyesha kwamba walikuwa na wote wako pamoja. Hiyo ningemshukuru. Lakini kitu ambacho ningeomba akifanyie kazi ambacho kinamchafua ni umeme. Umeme, kwa sababu nchi bila umeme haiwezi kwenda. Umeme ndio uchumi. Yaani mtu asikudanganye aseme mambo yako sawa, umeme hamna, alafu useme uchumi unakuwa. Hicho kitu hakipo. Hakuna ukuaji wa uchumi bila umeme, kwa sababu umeme ni kila kitu. Yaani katika vitu ambavyo ningemshauri aongeze budget ni kwenye hii wizara. Kama kuna watu unajua siasa bwana, usikute hata hii ya umeme kuna watu wanataka feri, alafu wakati wa uchaguzi wapate cha kusema. Wanaweza kawa watu wako umo ndani kwake, umo umo alio wengine aliowateua, kumbe na urais wanautaka. Sasa wanaweza wakawa wanamhujumu ili watu tumchukie, kwa sababu hakuna kitu kinaleta hasira kama mtu kulala na giza. Amelipa unit zake zipo, alafu analala giza. Unajua inauma. Alafu bahati mbaya nchi hii imejaa na vijana, na vijana wanafuatilia mipira. Siku ya mechi alafu umeme haupo. Nataka nikwambie kama uchaguzi ungefanyika baada ya mechi, wanaipiga chini CCM kwa sababu ya hasira.
Yeah.
Kwa hiyo hizi hasira zingine mama asizikubali kuzitengeneza, ambazo hazina maana. Awahoji, awaangalie vizuri watendakazi wake. Kuna vitu wanamwambia kama kitaalamu, lakini kumbe vingine ni kama wana ajenda zao za asili, ili achukiwe aje apate wakati mgumu wakati wa uchaguzi. Kwa hiyo mimi ningemwambia hilo la umeme. Umeme pia alifanyie kazi. Yani hii migao sio sawa.
Kwa ziara ya Makonda ile pale mwanzo umesema ina tafsiri nini kwa hali ya nchi jinsi ilivyo? Kwa sababu kila mtu analia kwa kilio chake.
Yani kwa ziara ya Makonda inaonyesha uozo mkubwa wa watendakazi wanaopaswa kumsaidia mama kazi. Hawajafanya ipasavyo. Yani ukisikiliza zile nani za Makonda, fikiria walionyenyua mabango wanakuwa zaidi ya 1000 2000. Makonda nasikiza watu 4 5. Maana yake yako madhaifu makubwa ya yale mabango mengine ambayo Makonda hawezi kuyasikiza, kwa sababu muda wako unakuwa limit na hawezi kusikiza wote. Maana yake wenye maumivu nchi hii watu ni wengi waliodhulumiwa haki zao. Hasa kinachouma zaidi, bora wale waliodhulumiana wao kwa wao, waliodhulumiwa na serikali. Watu wamepewa miradi, wamekopa pesa, Wakajenga mahospitali, wakajenga manini, na hivyo vitu vimepokelewa na serikali, vinatumiwa, pesa zao hawajalipwa. Hivyo huyu mtu akisha kufa, ndugu zake watakuja kudai wapewe kweli, kama yeye akiwa hai hapati? Hilo moja. Lakini la pili ambalo labda ningezungumza na mama, mtu akisitafu pesa zake kusiwe na kuzungukana. Yaani kabla hajapewa barua ya kusitafu, pesa yake imeingia kwenye akaunti. Unaona? Hakuna, kwa sababu ukimwambia aende alafu aanze kujaza barua, uliajiriwa lini? Ina maana mimi naanza kuwa mgeni napodai haki zangu. Nilikuwa, kwa sababu nimefanya kazi huko. Mliokuwa mnanilipa mishahara ni nyie. Yaani data zangu zote, database zote mnazo nyie.
Mnazo.
Sasa mnaanza kuniuliza maswali, nijaze fomu, najaza fomu na muomba nani? Najaza fomu na muomba nani wakati mimi nilikuwa nyie ndio mmeniambia miaka imeisha nyie.
Inaitwa kikokotoo.
Kikokotoo cha kitu gani? Kinamkokotoa nani? Mimi nilikuwa humo. Unanikokotoaje sasa wakati mimi nilikuwa humo serikalini? Huu ni wizi ambao ni njia ambazo watu wanazitumia. Wana Kiswahili kirefu, Kiingereza kirefu, lakini ukweli ni wizi.
Wasomi tulionao wanasaidia nchi
Si ndo wanasahau kwamba na wao watakuja kuibiwa wakistaafu. Unajua ndio ile wanasema mashimo uliyoyachimba utakuja kutumbukia mwenyewe.
mwenyewe.
Unaona? Hawa leo wanaozungushwa na wao wanakula matunda ya uzungushwaji wa wengine, na wao waliwazungusha wengine wakiwa kazini, wakasahau kwamba watastaafu. Wamestaafu na wao sasa wanaanza kusema tunazungushwa. Mengine wanavuna matunda yao na waonea huruma, lakini kwa mbali nasema muipate, kwa sababu na nyie mliwatesa watu. Hao walioko serikalini leo na wao wanazungusha fomu za wenzao, na wao siku moja watastaafu, na wao wataingia kwenye wimbo huo huo, wasifikiri wao watapata kirahisi.
Utastaafu
Kwa hiyo mimi ningeomba serikali itafute mfumo mwingine, kabla mtu hajastaafu apewe chake.
mapema.
Siku ile anasaini fomu ya kwamba nimestaafu, muamala umesoma, aende. Kuna hii mbinu wanasema tukiwapa zote wanatumia vibaya. Sasa kwani mtu akinywea zote, nyie shida yenu ni nini sasa? Mtu akipewa mshahara wake wote akahonga, si akili yake iliko mtuma. Sasa mnaposema tunamtunzia, yani kuna vitu vingine jamani. Yani mimi mshahara nifanye mimi, mseme tunaogopa tukikupa zote tutatumia vibaya. Nyie ni nani kwanza? Ni nani kwenye maisha yangu mimi ya familia? Ni nani mpaka mseme mnanitunzia mimi? Kwa hiyo ina maana muda wote ndio fanya kazi yao mnifanye na mimi kama zezeta zuzu ambaye sijitambui. Sasa kama wangetaka uanze kunicontrol ninapokaribia kustaafu, kwamba una pesa zako nataka hiyo ifanye nini na nini, nataka kujenga nyumba wapi, mahali fulani, nyumba yako ijengwe, tunakusaidia kusimama ijengwe, unafanya nini hiki, sawa. Lakini kuniambia eti wananipa nusu, hizi zingine sijui pole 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 kwenda wapi? Pole pole kwenda wapi? Kwa sababu mimi uzima wangu anao Mungu, hamnao nyie, kwamba tarehe zangu za kuondoka duniani mnazo. Kwa hiyo mnajua nitaishi miaka 100, kwamba kwa kutaishi miaka 100 ambayo tuko nayo, kwa hiyo tutakuwa tunakuwa pole pole. Mimi nikifa kabla ya hiyo miaka,
Kwa hiyo huenda kuna watu wanakufa bado wanadai.
sio huenda, sio huenda. Na wao lengo la kukuchelewesha ufe ili au ndugu zako waje wazungushwe. Tena naomba hii clip watu waisikie, watu wa serikalini waisikie kabisa hii clip, kwamba mimi nilipokuwa nafanya kazi serikalini mliniamini kama na akili timamu. Ninapo maliza muda wangu, kwa nini mnaniondoa akili kwamba wewe huwezi kucontrol hela zako? Kwani mishahara yangu yote ndio mlikuwa mnanipa, mlikuwa mnanicontrol nyie? Nyie nipeni changu, nikienda kutumia navyofanya ni mimi. Kwani mtu aliyemaliza hela zake aliwahi kuja kuilaumu serikali?
Hapana. Hapana.
Alijipitia barabarani humo, anaomba mia, anaomba buku, wenye kumpa wanampa, alishakula hela yake. Tusikamatiana akili kwamba yani wao wewe una akili nyingi kuzidi mimi, kwa hiyo utanigawia kama mtoto. Yani kama vile watoto nani, ukimpa mtoto shilingi 10,000 labda umeenda kumtembelea mtu ukampa mtoto wake 10,000, utasikia njoo nikushikie, kwa sababu anaamini katoto hakataweza.
Hakawezi.
Sasa mimi mtu mzima nikashikiwa hela na serikali, kwamba mimi nimekuwa mtoto wanishikie hela zangu, kwamba wao ndio watakuwa wananipa kidogo kidogo mtoto wao. Hapana, mimi ni mtu mzima, nipeni. Kama ninunue mashine ya kusaga ninunue, najenga nyenga ni nyumba. Ni mimi niliyehenya hiyo kazi.
Nikienda kuchoma mbuzi kwa mrombo, nikachome mbuzi zote, kama hela zitakuwa zimekwisha sawa, itanipunguzia kufa haraka. Lakini haya mambo ya kuniambia eti watu wananitunzia hela, kikokoto kikokoto kwenye mshahara wangu, ha, hiyo sio fair, sio fair. Kwani wao wasijiwekee vikokoto wajikokotoe wao? Hapana. Mimi nilikuwa nafanya kazi na wananijua. Ninapomaliza kazi na resign, ile siku ile ndio wamenipa barua iwe na neno kiasi kilichoingia kule, niende nikakihakiki.
Sio kwanza kwenda unaanza unafuatilia tena.
Tena naanza upya kujaza fomu, kufuatilia, kwenda. Mimi nikishamaliza kazi pale heshima yangu sina.
Yeah.
Unaona? Ni kama mchezaji aliyetolewa kwa kadi nyekundu, hawezi tena kuingia uwanjani. Sasa wewe unataka niende kuongea na refa, nampata wapi? Unaona? Kwa hiyo mtu unajua thamani, unakuwa na thamani ukiwepo kwenye area. Ukiondoka kwenye site, umeondoka kwenye macho ya watu.
Yeah.
Ni kama sisi wahubiri. Wahubiri unaheshimiwa ukiwa kwenye mkutano. Ukimaliza ile wamekuaga, umepanda gari, kwisha. Hata kama umefika salama, unaendeleaje? Lakini ukiwa pale kwenye mkutano, mayai, sausage, nini, unakula vizuri. Ukimaliza mkutano, usiwapigie simu kwamba leo sina nini, watasema muombe Mungu, kwa sababu mambo yako yalishaisha wakati wa mkutano.
Kila kitu chako kimeisha.
Ukipata matatizo pambana na hali yako. Ukiwa kwenye mkutano deka, waambie nadaiwa kodi, watakulipia. Waambie hawajala nyama, watakutumia. Waambie watoto watakupa. Uko pale. Ukiondoka kwenye area, kila kitu.
Kila kitu chako kimeisha.
Kwa hiyo ukiwa kazini ndio unakuwa na heshima, bosi, si nani. Wakisha kupa barua, wewe ni kinyangalika.
Kama vinyangalika wengine.
Kama vinyangalika wengine, utakuja upange fomu hapo. Hapo kwenye fomu umekaa hapo. Fomu yako inapigwa daladala. Haya mambo ndio yameleta laana kwa taifa. Hawa watu wanaokufa kwa njaa kwa sababu pesa yao wamecheleweshewa, wanakufa kwa mazingira ya pressure, pesa yao wamechelewa. Kwa nini taifa lisiwe na laana? Kwa hiyo ningemshauri mama, utaratibu uwekwe. Mtu anapotaka kusitafu zile wiki zile ziwe zinakamilisha malipo yake. Akimaliza tuwe tumeishana naye, asidai kitu.
Hadai kitu.
Hii mambo ya kusema tatumia vibaya, kwani za kwenu? Kwani sasa hata mkimpa kidogo kidogo akitumia vibaya,
Inahusiana vipi?
vile uhusiana vipi? Mnasema tutakuwa tunakupa laki moja moja, zote akawa na nywea kila siku, zikaisha kwa siku, anasubiri tena ile. Unafikiri ndio mtakuwa mmemsaidia? Kama wachezaji wa mpira, unalipwa pesa nyingi, unakuwa na mameneja na watu gani wanakushauri? Kina Diamond hao na kina nani, kina Kiba, kina nani hao wanamuziki wakubwa, sijui wanamuziki wa Injili, kina Rosie, kina nani, kina nani, wanawashauri kwamba unapata pesa tumia 1 2 3. Ni ushauri, lakini pesa ni za kwake, ana uhuru wa kuzitumia anavyotaka, lakini hao wanakuwepo hapo kama washauri tu.
Kama washauri.
Serikali iwe washauri, lakini kikokoto mimi na mashaka nacho, kimekaa mkao wa wizi.
Mtazamaji, tulianzia mbali sana. Mchungaji Mgogo amezungumza mengi, lakini amegusia nini cha kufanya na kaishauri serikali pamoja na kiongozi wa nchi. Mchungaji, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Nikushukuru sana.
Amina.
Tumekuwa tukizungumza mara nyingi haya mambo hatujai kuzungumza.
Kabisa.
Lakini leo
Leo tumegusa angalau kidogo na mambo ya dunia.
au una ndugu yako ame
Hapana, mimi si unajua wote wao ni Wakristo wangu. Hao wote unajua hao serikali inaposhindwa kuwalipa na wao wanakosa kutuletea sadaka sasa.
sadaka.
Tunakosa sadaka kwa sababu imekalia na kikokoto huko.
Bwana, kwa heri. Mimi naitwa Alphonse Kusaga, lakini endelea kutufuatilia kwenye social media zetu, Pastor Daniel Mgogo. Tutakuwa tunakukatia vipande vipande, lakini masomo ukitaka somo, yani kama umeona kipande kwenye Instagram, kwenye Facebook pale, kwenye TikTok, basi nenda kwenye YouTube utapata somo zima pale, alafu utabarikiwa zaidi. Ubarikiwe sana mchungaji.
Amen, amen.